Mshukuru Yesu aliyekupa kibali cha kuwa hapa tena. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie asante Yesu Kristo kwa neema hii ya kunipa kibali tena. Nimeingia nyumbani mwako mara hii ya pili tangu jana na sasa niko salama kwa neema yako. Hebu mshukuru Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa, Yesu wa Nazareti aliyekupa neema hii. Usikie, mwasikie maneno haya ya thamani. Mwambie Mungu asante umenipa afya. Mungu asante umenipa uzima. Mungu asante umenilinda usiku wote. Hata sasa nipo salama kwa neema yako na nipo tayari kusikiliza maneno ya utukufu wako Baba, kwa ajili ya akili zangu, kwa ajili ya fahamu zangu. Roho Mtakatifu karibu nihudumie. Roho Mtakatifu karibu ukae pamoja nami. Neema yako ya ajabu ikadhihirike ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema: Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha mahali popote nilipokukosea Baba, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu au kwa chochote. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno yako ya thamani nitakayoyasikia siku ya leo yakakae kwenye moyo wangu. Achilia rehema zako ndani ya moyo wangu, achilia msamaha wako ndani yangu. Nioshe, nisafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Nioshe, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Badilisha ufahamu wangu, badilisha akili zangu, nipate akili ya ufalme, nipate akili ya mbinguni, akili itokayo kwa Baba ikawe juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amina. Ninaomba ukae, ninaomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye siku yetu ya pili ya ibada hii, semina hii kwa habari ya akili itokayo mbinguni. Akili itokayo mbinguni. Jana wakati tunajifunza, tulijifunza kutokea kwenye kitabu cha Kolosai, tukaweza kuona akili ya kimwili. Biblia ilitamka kabisa akili ya mwili. Lakini tukajifunza tena jinsi ambavyo Mungu anaingiza akili itokayo mbinguni juu ya watu wake ambao Bwana amewakusudia kwa makusudi yake mwenyewe. Tukaona kwa habari ya Suleiman, Bwana Mungu alipomtokea akampa akili itokayo mbinguni. Tukaona kwa ajili kwa Bezalel, Mungu alimuumba na moyo wenye akili ndani yake. Bezalel alikuwa na akili, lakini Bwana akamwongezea akili nyingine itokayo mbinguni, ile ndiyo akili ya ufalme. Tukaja tukaona kwa Daniel, malaika Bwana amekwenda kwake, malaika akamwambia, nimetokea kwako sasa ili nikupe akili. Nikasema Daniel alikuwa na akili, hii akili nyingine ilitoka kwa Baba juu mbinguni ikaenda ndani yake. Lakini tukaona kwa Suleiman wakati anaandika sasa kwa mwanae, akimwelekeza mwanae ampende Mungu, na zaidi ya haya akamwambia mwanae, usizitegemee akili zako mwenyewe. Usizitegemee akili zako mwenyewe, akimaanisha kuna akili nyingine ipo juu ya akili ulionayo wewe. Hiyo itokayo kwa Baba ndiyo akili ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nitaanzia hapo katika hiyo Mithali sura ya 3. Leo kwa siku ya pili tutaanzia hapo baada ya kuelekeza akili ya mbinguni kutoka kwa Suleiman, kutoka kwa Daniel, kutoka kwa Bezaleli, kutoka kwa Yusufu, kutoka kwa Musa. Nitakuelekeza leo kwa nini usizitegemee akili zako mwenyewe na kwa nini unahitaji akili itokayo mbinguni. Mithali sura 3 mstari wa 3 hadi wa 5.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 3. Anasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Alafu
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
umtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
lakini wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tutasimamia hapo. Kwa nini Suleiman anasema haya?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu akili ambazo anaambiwa asizitegemee mwenyewe, hizo ni akili hizi ambazo wewe uko nazo na mwingine yuko nazo, akili za kawaida, akili za kwenye kichwa, akili za kwenye ufahamu. Hizi kuna mahali zinafika mwisho, kuna mahali haziwezi kwenda, kuna mahali zinaishia. Pale zinapoishia inahitaji akili itokayo mbinguni, akili pana, akili kubwa. Ndani yake kuna maarifa, ndani yake kuna hekima, ndani yake kuna ubunifu, ndani yake kuna mambo makubwa kutoka kwenye ile akili ya mbinguni. Daniel alipoambiwa anapewa na malaika ile akili ya mbinguni, Daniel ufahamu unabadilika. Daniel anakwenda kutokea kwa mfalme Ahasuero akiwa na ufahamu mwingine, akiwa na akili nyingine, anapata maarifa ya kutafasiri ndoto, kufungua mafumbo, kwa sababu akili ya mbinguni iliwekwa ndani yake. Mfalme akamwambia, nimesikia habari zako, nuru bora na akili bora imeonekana ndani yako. Akili bora hii alipata wapi? Alipata pale ambapo malaika alikwenda kumpa akili. Hapa Suleiman anasema mtumaini Bwana, mtumaini Bwana, usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini usitegemee akili zako mwenyewe? Kwa sababu akili ya kawaida hii inaweza ikashikiliwa. Akili ya mbinguni inakaa kwenye moyo, kwenye moyo wako wa ndani. Nikasema hivi, mimi unaniona hapa ndani yupo mtu mwingine, roho, utu wako wa ndani. Mungu anapoachilia akili hii, haiendi kukaa kwenye akili ya kichwani, inaenda kukaa kwenye utu wako wa ndani, kwenye moyo wako wa ndani. Inapokaa kwenye moyo wa ndani, akili yako hii inabadilishwa, unapata ufahamu mpya. Lakini ile roho, amini, ile akili inaingia kwenye moyo wako wa ndani, kwenye utu wako wa ndani. Inapoingia ndani, ufahamu wako unatiwa nuru, ufahamu wako unaanza kubadilika na unaanza kuwa mtu mwingine mwenye akili kubwa itokayo mbinguni. Hii akili ya moyoni haiwezi ikafungwa, haiwezi ikalogwa, haiwezi ikashikiliwa, haiwezi ikaibiwa, kwa sababu ni Mungu anaiweka ndani. Mfalme akaamua kumweka Daniel juu ya waganga, juu ya wachawi, juu ya wanajimu na juu ya watu wenye elimu kipindi kile, kwa sababu akili yake ilibadilishwa. Alipowekewa ile akili itokayo mbinguni, akili yake ikawa mbali na akili za watu wengine, akainuliwa akafanywa kuwa mtu mkubwa. Anaposema usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu akili yako hiyo hiyo ulionayo ya kawaida inaweza ikafanyiwa jambo lolote na adui. Tuanze hapa Waefeso 4, Efeso 4, Efeso 4 mstari wa 17 hadi 19.
Basi nasema neno hili
Basi nasema neno hili
tena, nashuhudia katika Bwana,
tena, nashuhudia katika Bwana,
tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo,
msinende kama mataifa waenendavyo
katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza,
katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza,
nao
nao wamefarakishwa
wamefarakanishwa uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
ya ujinga. Ishia kwanza pale. Paulo anawaandikia Waefeso, anasema hivi: tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Ilo neno nia, ukienda kwenye Bible ya Kiingereza utaona ameandika mind, akimaanisha ubatili wa akili zao. Akili hii ni ile akili ya damu na nyama, akili ya kichwani kwako. Ndiyo akili ambayo Suleiman anasema hiyo usiitegemee. Ndiyo akili ambayo Daniel alikuwa nayo, Suleiman alikuwa nayo, Bezaleli alikuwa nayo, na Mungu alipokuja kwao akawaingizia akili nyingine. Mbali ya kuwa na akili hii ya kawaida, wanakuwa na akili nyingine ya ufalme. Hiyo ndio inaitwa akili ya mbinguni, na wakaenda kuwa watu wakuu. Anasema hivi, ambao akili zao zimetiwa giza. Nani anayetia giza kwenye akili? Nani anayefanya akili iwe na giza? Mungu anajua kazi ya adui siku zote ni kuharibu. Akili yako ulionayo adui anaweza akaiharibu. Hapa anaweza akaitia giza, lakini ile akili kubwa itokayo mbinguni, akili ya kwenye moyo wako, Hakuna mganga, hakuna shetani, hakuna jini anayeweza kuivuruga, kwa sababu ile ni akili kutoka wapi? Mbinguni. Mungu anaiweka mwenyewe ndani ya mtu akili ile. Mungu anaiweka ndani ya moyo wa mtu akili ile. Adui hawezi kugusa pale. Ila hiyo ulionayo ya kawaida anaweza akaitia giza. Ndio hapo Paulo anasema hivi, ambao akili zao zimetiwa giza. Hii akili inaweza ikatiwa giza na mtu akawa hana uelewa tena. Giza limewekwa ndani yake. Lakini ile akili ya mbinguni ambayo Mungu anaiweka kwenye moyo wako wa ndani, ambayo haikai kwenye kichwa hiki, ambayo haikai kichwani hapo, inakaa ndani kwenye utu wako, kwenye utu wako wa ndani. Hiyo haiguswi na adui. Hiyo inakutofautisha. Hiyo inakufanya uonekane mtu mwingine. Giza alikai pale. Akili ya kawaida inaweza ikatiwa giza na ikafungwa. Warumi 1 mstari wa 28.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, waliyafanye yasiyowapasa.
Mungu akawaacha wazifuate akili zao zisizofaa. Akili ile ambayo Suleiman anamwambia mwanae asitegemee, hiyo kila mwanadamu anayo. Lakini hii akili ya ufalme Mungu anaingiza kwa kila ampendaye. Yaani yule mwenye kumtumaini Bwana, yule mwenye kuupendeza moyo wa Bwana, yule atembeaye kwenye kweli ya Bwana, kama wewe uliokoka, Mungu anakuingizia akili. Lakini akili ya kawaida unakuwa nayo. Hapo anasema hivi, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kwa nini haifai? Sababu kuna mahali haifiti, sababu kuna mahali inakwama, kuna mahali inafika mwisho, kuna mahali haitoboi kuendelea, kuna mahali haiendi mbele, kuna mahali inahitaji akili itokayo mbinguni yenye uwezo wa kukupa uhalisia halisi wa kiungu ndani yako. Akili itokayo mbinguni, akili isiyofaa, akili za kawaida adui anaweza akaishika mahali. Ndio maana unaona mtu huyu, yani akili yake ikoje? Kumbe tayari akili hii imetiwa giza, kumbe tayari akili haifai tena, imeharibiwa. Lakini ile akili ya ufalme, ile akili ya mbinguni inapokaa ndani ya moyo, hata kwenye jambo la aina yoyote unalofanya, utafanya kwenye utofauti, utafanya kwenye ubora, utafanya kwenye hekima, kwa sababu ndani kuna akili ya mbinguni imeingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Rudi hapo kwenye Kutoka 35. Kutoka 35 mstari wa 30 hadi 33.
Kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli,
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni,
angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake
Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri,
mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda. Naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima
naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi.
na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina.
Rudia hapo.
Naye amemjaza Roho ya Mungu
Naye amemjaza Roho ya Mungu, akimaanisha Roho Mtakatifu, katika hekima na akili.
katika hekima na akili na ujuzi.
Nataka hapo kwanza kwenye akili, hilo ni somo jingine kwenye ujuzi.
Yes.
Amemjaza Roho wa Mungu katika nini? Hekima na nini?
Na akili.
Na akili. Nikasema, kwani huyu Bezaleli hakuwa na akili? Alikuwa nayo, lakini hii ni akili ya ufalme ambayo Mungu anaenda akaingiza ndani ya Bezaleli. Bezaleli anaanza kuwa mbunifu, anaanza kuvumbua vitu, anaanza kufanya kazi kwa weledi, anaanza kufanya kazi ya dhahabu, kazi ya fedha, kazi ya shaba kwa viwango vya juu. Kumbe kwa nini anafanya vizuri? Sababu Mungu alimuingizia akili ndani yake. Soma mstari wa 35. Mstari 35.
Mstari wa 35 linasema hivi: wajaza watu hao akili za moyoni,
Amewajaza watu hao akili za moyoni
ili watumike katika kazi kila aina
aina. Amewajaza watu hao akili za wapi? Moyoni, sio za wapi?
za moyoni.
Wapi? Sio za kichwani. Kichwani tayari akili wanazo. Kuna akili nyingine ambayo haikuwemo ndani. Akili hiyo inakaa moyoni. Hiyo inayokaa moyoni ndio inaitwa akili ya mbinguni. Akili ya kawaida inakaa kichwani. Mungu amewekeza akili ya mbinguni kwa Bezaleli. Mungu aliwekeza akili hiyo hiyo kwa Suleiman. Mungu akaweka akili hiyo hiyo kwa Danieli. Lakini Biblia inasema akili hii haikai kichwani. Ndipo pale Suleiman anaposema wewe usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu kuna akili nyingine kutoka mbinguni. Akili yako mwenyewe hii ya kichwani, adui anaweza akaitia giza. Adui anaweza akaifanya akili yako hii isifae mahali. Paulo anapowaambia Wagalatia msio na akili, enyi Wagalatia msio na akili. Wagalatia hawakuwa na akili hii ya moyoni. Akili za mwilini walikuwa nazo, ndio maana akaenda kumsikiza Paulo. Ndio maana akawa anadumu kwa fundisho la Paulo. Wana akili za kawaida. Akili ambayo hawakuwa nayo ni ile ya ufalme, ni ile ya mbinguni. Wagalatia hawakuwa nayo. Hii inakaa kwenye moyo. Sasa Paulo anapowaambia enyi Wagalatia msio na akili, yaani Wagalatia wangekuwa hawana akili, wala singetaka kusikia habari ya Paulo anafundisha nini, wangetaka kusikia habari yoyote. Akili ya kawaida wanayo, ila ile ya mbinguni haikuwepo. Na ndio maana Paulo anawaambia nani aliwaloga? Kwa nini? Kwa sababu akili hii ya kawaida inaweza ikalogwa. Yaani akili hii ya kawaida wewe ulionayo hii inaweza ikalogwa. Wagalatia wangekuwa na akili ile ya ndani ya moyoni, hakuna wa kuiloga, sababu ni Mungu anaiweka kwa lengo maalum juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Hiyo ndiyo akili ya ufalme. Hiyo ndiyo akili hata wewe unahitaji kwenye biashara yako. Hiyo ndiyo akili unahitaji kazini kwako. Hiyo ndiyo akili itakayokupa wewe kibali. Mungu aliweka hii ndani ya Yusufu. Farao akaja akaota ndoto siku moja. Ile ndoto ikamtesa Farao. Akahitaji tafsiri ya ile ndoto. Akaita naye wachawi, waganga, akaita watoe tafsiri pale. Hawakuweza. Akaja Yusufu. Baada ya Yusufu kugundua tafsiri, anamwambia Farao atafute mtu wa akili. Kwani walikuwa pale hawakuwa na akili? Akumaanisha akili ile. Twende hiyo hapo, soma Mwanzo. Soma Mwanzo sura ya 41.
Anasema, tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Tazama inakuja nchi yote ya Misri,
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi,
kisha kutakuja miaka 7 njaa, itasauliwa. Njaa itaharibu nchi.
wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi.
Farao. Na Mungu basi
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
amweke chini ya Misri. Ishia kwanza hapo. Hii ilikuwa ni ndoto Farao aliota, na baada ya kuwa ameota ndoto hii, Farao akatafuta tafsiri kutoka kwa waganga, kutoka kwa wachawi, akashindwa. Tafsiri hii inatoka kwa Yusufu. Kwa nini kwa Yusufu? Tayari Mungu aliwekeza kitu ndani ya Yusufu. Yusufu baada ya kutoa majibu ya ile tafsiri, anamwambia mfalme Farao, basi Farao ajitafutie mtu wa akili. Hii akili inayotajwa hapa na Yusufu sio akili ya kawaida, kwa sababu tayari kwenye ufalme wake Farao anao watu wenye akili Na wakashindwa kutoa tafasiri ya ile ndoto. Anao watu wenye akili wamemzunguka, hawana majibu ya ndoto ambayo Farao ameletewa na Mungu mara mbili. Yusufu anamwambia kwa vile ndoto hii imekuja mara mbili, jambo hili ni hakika. Ili uwe salama Farao mfalme, tafuta mtu mwenye nini? Mwenye nini? Akili. Mwalimu, hapa wenye akili hawakuwepo hapa? Hawakuwepo hapa. Wenye akili kwa mfalme Farao walikuwepo. Lakini Yusufu alichomaanisha hapatikani mtu mwenye akili ya wapi? Ya mbinguni. Ndiye atakayesababisha hii njaa, hii shibe isiwepo na amani ikatawala. Akasema tutapata wapi mtu mwenye hekima na akili kama wewe? Tutapata wapi? Baada ya hapo Farao anamweka Yusufu kuwa waziri mkuu kwenye nchi ile. Kinachomfanya anaenda kuwa waziri mkuu ni ile akili njema ya mbinguni iliyokaa ndani yake. Mungu aliweka ndani ya Yusufu. Yusufu anasema tafuta mtu wa akili. Na Farao baada ya kuangalia akasema hakuna mtu mwenye akili. Hii pia ilikuwa kwa Daniel. Daniel alipoenda kutafasiri ndoto kwa mfalme, Daniel anafanya kuwa waziri mkuu. Baada ya kutoa tafsiri anasema yule mfalme, akili njema, akili bora imeonekana ndani yako. Akili bora ilikuwa kwa Daniel, akili ilikuwa kwa Yusufu, inaanza kumtofautisha na watu walioko Misri. Yaani akili hii ikikaa ndani yako, wote mnafanya biashara ya duka hapa, lakini wewe unaenda vizuri kwa sababu akili ya mbinguni ipo ndani yako. Yaani wote tunamtumikia Mungu pamoja, lakini wewe unafanya vizuri zaidi pasta, kwa sababu akili ya mbinguni iko wapi? Yaani wote tunaimba pamoja, lakini mmoja akiimba anaonekana anaimba vizuri zaidi. Kwa sababu nini? Haimbi kwa akili zake. Kuna akili ya mbinguni inamwelekeza kuimba ndani yake. Sijui kama unanielewa kanisa la Mungu. Yaani sijui kama mnanielewa yani. Kwenye chochote ambacho wewe unakifanya, unahitaji akili ikae ndani yako. Kumbuka huyu Yusufu hatolewa gerezani. Alifanywa kuwa mfungwa gerezani, lakini anaenda kwa Farao akiwa na akili kubwa. Akili kubwa ile ya mbinguni inamfanya huyo aenda kuwa waziri mkuu. Daniel alikuwa utumwani. Suleiman alikuwa ametoka tu Gibeon kutoa sadaka. Yaani ametoka kutoa sadaka, usiku analala anaona ndoto, Bwana Mungu anamwambia unataka nikufanyie nini? Anaomba moyo wa adili. Mungu anamwambia nakupa akili. Kwa akili ile anatawala nchi. Akili ya mbinguni. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu akili yako inaweza ikafungwa. Akili yako hiyo inaweza ikalogwa. Akili ya mbinguni, akili ya kimwili inaweza ikashikiliwa. Unakumbuka yule Mgerasi? Unakumbuka habari ya Mgerasi? Habari ya Mgerasi unaikumbuka vizuri. Pepo alipokaa ndani ya Mgerasi, akaenda Mgerasi akaenda makaburini, akawa anaishi makaburini. Siku Yesu anamfungua, wale watu wanaenda kumtazama Mgerasi, Biblia inasema wakamwona amekaa na Yesu na ana akili zake. Sio za rohoni hizo. Hizo ni za nini? Za mwilini, akili zake za mwilini anazo. Pepo alipoingia aliondoa nini? Akili hii akaingia. Ile ya rohoni haiwezi kaondolewa na jini, haiwezi kuondolewa na mzimu, na mganga wala mchawi hawezi kuondoa. Ile inakaa kwenye moyo wako wa ndani, haiwezi kaondolewa. Lakini hii ya kwenye kichwa wanaweza kaiondoa. Na inapoondolewa ndio unaona mtu yupo amechanganyikiwa. Mtu haeleweki tena, akili haipo tena. Hii imeondolewa. Lakini ile ya ndani ndiyo akili ya mbinguni, haiwezi ikaondolewa na yeyote. Mungu aweke hiyo kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aweke hiyo juu ya mume wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aweke juu ya mke wako kwa damu ya mwana kondoo. Mungu awape akili ya ufalme kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Rudia Mshakiwa mstari wa 33.
Mstari wa 33 ni Mwanzo sura ya 41. Mstari wa Mwanzo 41 mstari wa 33. Basi Farao Na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba.
Luka tena tusome mstari wa 38.
Mstari wa 38. Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyo?
subiri hapo, anasema tupate wapi mtu kama mtu kama, maana yake ni nini?
Kama huyo huyu
Pale Misri hawakuwa na mtu kama Yusufu. Tofauti yao ni ndogo kabisa. Yusufu alikuwa na akili ya wapi?
ya rohoni.
Akili ya mbinguni ilikuwa ndani ya Yusufu. Wale watu wengine raia wa Misri hawakuwa nayo hiyo. Farao anawaita watu wake, anaanza kuwauliza, anaanza kuwaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Roho huyu aliyekaa ndani yake akampa akili Yusufu, akampa akili ya mbinguni Yusufu. Kwa akili hii anamshangaza Farao, anawashangaza wa Misri, anawashangaza. Hii akili ikae kwako, ukawashangaza wanaokudharau, ukawashangaza wanaokuona hufai, ukawashangaza wanaokuchukia, ukawashangaza kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana akupe akili hiyo kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Kwa nini? Lakini kule kwa mstari wa 33 uliona anaambia tafuta mtu wa akili. Tafuta mtu wa akili. Sio akili ya kawaida, tafuta mtu wa akili mwenye akili ya ufalme. Farao anajiuliza tutapata wapi mtu kama huyo mwenye akili? Yaani tutampata wapi? Kule kwa Daniel, Malkia anamwambia mfalme, katika ufalme wako, katika utawala wako yupo mtu anayeonekana na akili bora. Hiyo tunaona kwa Daniel sura ya 9, mstari Daniel sura 9 mstari wa Daniel sura ya 5 mstari wa 10. Malkia anaambia mfalme, katika utawala wako kuna mtu ameonekana ana akili iliyo bora ambaye ni Daniel. Hapa Farao anasema, anawaita watu wake, alafu anawauliza tutapata wapi? Tutapata, yani natamani uwe wewe pale kazini unapoanza kujadili mtu bora, wasa tutapata wapi mtu mwenye akili kama huyu? Yani Mungu anapoweka akili ya mbinguni ndani yako, wale wanaokaa nao ofisini wanaanza kujadili tutapata wapi mtu kama huyu?
Hallelujah.
Yani wale wanaofanya nao biashara pale sokoni, tutapata wapi mtu mwenye akili kama huyu?
Ndio. Yes.
Ili Bwana akiweka akili hiyo ndani yako, Bwana aiweke kwako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Bwana aiweke kwa watoto wako kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Bwana akupe akili kwenye kila jambo kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Asante Yesu.
Mpe Mungu utukufu.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo akili ya ufalme. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, Mungu atakupa akili kwenye kila jambo. Sio kwamba Timotheo hakuwa na akili, alikuwa nayo hii, lakini kwenye utumishi ambao Timotheo anaachiwa na Paulo, anapewa na Paulo, anaambia Mungu atakupa akili kwenye kila jambo. Kwenye kila jambo, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni elimu za watoto, iwe ni kazi yote ya mikono yako, Mungu akupe akili ya mbinguni. Mungu akupe akili ya mbinguni. Mungu akupe akili ya mbinguni. Akili hiyo inaenda kutofautisha na kila mtu anayekuzunguka kwa jina la Yesu Kristo. 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye nini? Hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Yaani hao wote walishindwa, ila Mungu akuwa amekufahamisha wewe. Mimi Farao nimegundua hili hapa, hakuna mwenye hekima, hakuna mwenye akili kama wewe. Walikuwa hawana akili wale ambao walikuwa pale Misri hawakuwa hawana akili. Akili hiyo ambayo wao uko nayo kichwani, wao walikuwa nayo. Akili ambayo wao hawakuwa nayo ni ile akili ya wapi? Ya mbinguni, ambayo Mungu aliweka ndani ya nani? Yusufu. Tofauti ya Yusufu na hawa ni akili tu ya mbinguni ambayo Yusufu alipokewa ndani yake. Hiyo Uwezo wa Roho Mtakatifu ikamwezesha Yusufu kutoa majibu juu ya Farao, majibu juu ya ndoto ya Farao. Nasema hivi, akili hiyo itakupa majibu juu ya ndoa yako. Akili hiyo itakupa majibu juu ya biashara yako. Akili hiyo ya mbinguni itakupa majibu juu ya kazi ya mikono yako. Unachohitaji, unahitaji akili ya ufalme. Ikikaa ndani yako hiyo, pale kwenye ugumu utavuka kwa jina la Yesu. Ndio maana Sulemani akasema, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu akili zako mwenyewe kuna mahali zinafeli. Kama akili za Wamisri zilipofeli, ikahitajika akili ya mbinguni ambayo hiyo ilikuwa ndani ya Yusufu. Anakuja na majibu. Wewe ukae majibu kupitia akili hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe na majibu kupitia akili hiyo, majibu juu ya biashara, majibu juu ya uchumi, majibu juu ya kazi, majibu juu ya ndoa, majibu juu ya watoto. Kwa akili ya mbinguni ukawe na majibu kwa jina la Yesu. Nasema na akili ya mtu. Wewe muombe Mungu akupe akili ya ufalme. Pata muda siku moja, kaa atafunga, ombe Mungu akili hii iwe nayo kwenye kazi yangu, akili ya ufalme ikae ndani yangu. Kutokea hapo Mungu ataibadilisha akili yako. Huwa siwezi maliza somo hili bila kugusia pale kwenye akili ambayo Danieli alipewa. Hiyo ni Danieli 9. Juzi nilisema, jana nikasema, na leo nasema tena. Danieli 9, andiko la mwisho kabisa, mstari wa 22.
Akaniagiza, akaongea nami, akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Akaniagiza, akaongea nami, akasema, Ee Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Ametokea sasa. Huyu ni nani huyu?
Malaika Gabriel
Ametoka wapi?
kwa Mungu mbinguni,
Kwa Mungu wapi? Anamletea Danieli kitu gani?
akili ya mbinguni, ufahamu.
Akili ya wapi? Ili apate nini? Yesu, niagizie malaika wa kunijaza akili, akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, ruhusu malaika uliyemtuma kwa Daniel aje ndani yangu na akili ya mbinguni, akili ya ufalme kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naipokea tena akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Naipokea tena akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Kila giza kwenye akili zangu leo naliondoa, naita akili, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni ikae ndani yangu kwa jina la Yesu. Akili ya mbinguni kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Biashara zangu,
Haya, omba, ombea akili hiyo, Bwana akupe akili. Tamka maneno, Bwana akupe akili ya mbinguni.
Akili ya mbinguni kwenye ndoa yangu, akili ya mbinguni kwenye kazi zangu, akili ya mbinguni kwa watoto wangu, akili ya mbinguni akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni kwenye utumishi wangu, akili ya mbinguni naita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naita akili ya mbinguni.
Ita akili hiyo, akili ya mbinguni iwe juu yako, akili ya mbinguni kwenye kazi ya mikono yako, akili ya mbinguni kwenye nafasi yako kwenye ndoa, akili ya mbinguni iwe juu yako. Bwana akutofautishe na wale wengine. Akili ya mbinguni iwe juu yako, iwe juu yako. Ita akili hiyo, ita akili hiyo. Bwana akupe sasa, Bwana akupe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa akili. Ombea akili ya mbinguni, akili ya ufalme iwe juu yako katika jina la Yesu. Akili ya mbinguni ikae ndani yako sasa.
Akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya
Endelea kuomba akili hiyo. Bwana akupe akili hiyo, Bwana akupe akili hiyo, akili ya mbinguni ikae ndani yako iwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili njema kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni ikae ndani yako kwa damu ya Yesu, ikae ndani yako. Ombea akili hiyo ikae ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Akili ya mbinguni iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya kazi yako, iwe juu ya biashara yako, ikae ndani yako. Bwana akupe akili, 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 akili ya Aliweka kwa Musa, akaweka kwa Danieli, ameweka juu ya Daudi. Bwana akupe akili hiyo, Bwana akupe akili hiyo kwa mkono wa malaika. Na ipokea akili, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni ndani ya moyo wangu, akili ya mbinguni kwenye biashara yangu, akili ya ubunifu, akili yenye ubunifu. Pokea akili ya mbinguni, pokea akili ya mbinguni, pokea akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu, pokea akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili. Haitokamatwa na wachawi, haikamatwi na mizimu hiyo, haikamatwi na waganga hiyo. Pokea, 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 pokea akili ya ufalme, pokea akili ya ufalme, pokea akili ya ufalme kwa jina la Yesu. Pokea akili ya mbinguni, ombea akili ya mbinguni wewe, toa sauti yako. Haitaguswa na mizimu hiyo, haitaguswa na waganga hiyo. Hiyo ni akili ya ufalme itokayo kwa Baba, ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Akili ya mbinguni, akili ya mbinguni, akili ya mbinguni na ikae ndani yako sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea akili hiyo, pokea akili hiyo, pokea akili hiyo.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Endelea kuita akili, endelea kuombea akili yako, endelea kuomba busara yako, endelea kuombea hekima yako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Akili yako itiwe nuru, akili yako itiwe nuru, akili yako itiwe nuru kwa damu ya mwana-kondoo, akili yako itiwe nuru na damu ya Yesu, akili yako itiwe nuru na familia yako, damu ya Yesu itiwe nuru, ufahamu, akili, hekima. Waambie Bwana, kwa jina lako takatifu na kwa uwezo wako takatifu, familia yangu, akili zake, familia yangu, watoto wangu, damu yako Yesu Kristo kwenye akili zao, damu yako Yesu Kristo wa Nazareti ikapite ndani yao, damu yako Yesu Baba, damu yako Yesu Kristo ipite kwenye familia yangu, ipite kwenye ndoa yangu, damu yako Yesu Kristo ikarekebishe fahamu zao, ikarekebishe familia zao, ikarekebishe kila mahali ambapo akili hazikwenda sawa sawa, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, Yesu Kristo wa Nazareti, inaomba damu yako Bwana Yesu, inaomba damu yako Bwana Yesu jioni ya leo, damu yako Bwana Yesu, damu yenye akili, damu yenye akili za mbingu, naomba Bwana Yesu ikaje kwangu leo, ikaje ndani yangu leo, hiyo damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya matendo yenye akili, kwa ajili ya matendo yenye miujiza, Baba ikae ndani yangu, ikae kwenye familia yangu, ikae kwenye madhabahu yako, ikae kwenye miradi yangu, kwa jina lako takatifu Yesu Kristo. Akili yangu Bwana Yesu, natamka leo, natamka leo kwa jina la Yesu Kristo, akili yangu ambayo ilikuwa imefunikwa na ifungua kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu ulikuwa umefungwa na ufungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kile ambacho kimefunikwa kwenye akili yangu kwa jina la Yesu Kristo, jioni ya leo nakifungua kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wangu kwa jina la Yesu. Nafungua akili yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Nafungua akili yangu kwa jina la Yesu. Nafungua akili yangu kwa jina la Yesu. Naifungua akili yangu kwa jina la Yesu. Akili ya biashara, akili ya kazi, akili ya hekima, akili ya busara kwenye kila mahali ninapokwenda, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 endelea kuomba.
Nafungua kwa damu ya Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Ile akili ya kuwaza mambo bora, ile akili ya kuwaza miradi, ile akili ya kuwaza matendo makuu ya Bwana, kuwaza fadhili za Bwana, nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa damu Yesu, nafungua kwa jina Yesu, nafungua kwa jina Yesu. Ile akili ya kuwaza matendo makuu ya Bwana, ile akili ya kumwaza Bwana, ile akili ya kumhofu Bwana, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu. Ewe shetani, huna mamlaka kuzuia akili yangu, akili yangu ya mbingu, akili yangu ya mbingu, kwa jina la Yesu Kristo. Hautaharibu akili zangu, hautaingiza elimu ya kishetani kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu, katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo nimeona kwenye maisha yangu, yale mambo ambayo yamekaa kama elimu ya uharibifu kwenye maisha yangu, kuanzia saa hii na majira haya, nakataa hiyo elimu, nakataa hiyo akili, nakataa akili za waganga wa kienyeji, nazikataa akili za wachawi, nazikataa akili za mapepo wachafu, nazikataa akili ambazo zimetumwa ili kupoteza direction yangu, kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo. Nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila elimu iliyoenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu jioni ya leo, kwa jina la Yesu, iwe kwenye anga, iwe kwenye ardhi, iwe kwenye bahari, iwe nchi kavu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kukamata fikra zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo elimu ya shetani hautakuwa na mamlaka juu ya kutawala nafsi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa akili yangu na itiwe nuru. Kuanzia sasa akili yangu itiwe nuru kwa jina la Yesu. Akili ya biashara itiwe nuru, akili ya ndoa, akili ya kuishi na watu ikatiwe nuru saa hii kwa damu ya kondoo. Akili iliharibiwa mahali ambapo busara iliharibiwa, mahali ambapo hekima, akili bandia, Kuharibu kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa yeyote yule malaika anakutuma ukapindue huo uweza, ukapindue hiyo madhabahu, ukapindue huo uweza kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Kuanzia sasa moto wa Yesu Kristo uende angani, uende mashariki, uende kaskazini, uende kaskazini kwa mamlaka ya jina Yesu. Kuanzia sasa mwili wangu, busara yangu, hekima yangu kuanzia sasa itaanza kufanya kazi sawa sawa na mbingu ilivyosema katika jina Yesu. Natamka tena, akili yangu, ufahamu wangu, busara yangu, hekima yangu, matendo yangu yatatenda kazi sawa sawa na ufalme wa sasa. Akili yangu haitaongozwa na giza, akili yangu haitaongozwa na uchawi, akili yangu haitaongozwa na falme za giza, akili yangu haitaongozwa na mambo ya dunia, akili yangu haitaongozwa na falme za shetani. Kuanzia sasa, falme zote ambazo zinaharibu ufahamu wangu kuanzia sasa, jioni ya leo, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka kwa damu ya kondoo katika jina Yesu, katika jina Yesu. Kuanzia sasa na iamuru nuru kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nairuhusu damu ya Yesu, nairuhusu damu ya Yesu.
Inua mikono juu. Kwa damu ya Yesu naipokea akili itokayo mbinguni. Kwa jina la Yesu napokea akili, akili ya mbinguni naipokea kwa damu ya Yesu. Akili ya ubunifu, akili ya moyoni naipokea, naipokea akili hiyo juu ya biashara zangu, akili hiyo juu ya kazi yangu, akili ya mbinguni juu ya watoto wangu. Naipokea akili, akili ya ufalme kwa jina la Yesu. Naipokea akili, akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Naipokea akili itokayo kwa Baba. Leo ninaipokea, leo ninaipokea, leo ninaipokea akili mpya, akili mpya, akili mpya itokayo mbinguni naipokea leo kwa jina la Yesu. Naipokea leo kwa damu ya Yesu. Akili hii ya mbinguni iende kwa watoto wangu, akili hii ya mbinguni iende kwenye kazi yangu, akili hii ya mbinguni iwe juu ya huduma yangu, akili hii ya mbinguni iwe juu ya mume wangu. Bwana, naipokea akili itokayo mbinguni kwa mkono wa malaika. Naipokea akili ya kuwaza, kuwaza ufalme, akili ya kuwaza, kuwaza mambo makubwa, akili ya ufahamu. Leo naipokea, leo naipokea, leo naipokea akili ya mbinguni itokayo kwa Baba, naipokea leo kwa jina la Yesu. Akili ya mbinguni itokayo kwa Baba naipokea kwenye biashara zangu, naipokea kwenye maisha yangu, naipokea kwenye ndoa yangu, naipokea kwenye kazi yangu, naipokea kwenye huduma yangu, naipokea kwa watoto wangu. Ya mbinguni naipokea leo kwa damu ya Yesu. Akili itokayo kwa Baba naipokea, naipokea. Kwa akili hiyo nikamiliki fedha, kwa akili hiyo nikamiliki mali, kwa akili hiyo nikabuni biashara. Leo naipokea akili ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Kila roho chafu zilizokaa ndani yangu zinazuia akili ya mbinguni ziondoke, ziondoke, ziondoke kwa jina la Yesu. Enyi mizimu mliokamata akili na waapisha leo, achia akili yangu, akili yangu iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na uwasha moto juu ya kila roho iliyokamata akili, iliyokamata ufahamu, napiga hiyo roho kwa damu ya Yesu. Na shambulia hiyo roho, anza kushambulia dakika moja, shambulia roho yote iliyokamata ufahamu wako, akili yako, piga, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia roho za majini, roho za majini, roho za mizimu, roho za majoka, roho za mapepo, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, washa moto, washa moto, washa moto juu ya kila roho iliyokamata akili, iliyokamata ufahamu, iliyokamata akili yako, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa imani, omba kwa imani, kwa damu na kondoo. Washa moto, washa moto kwa mamlaka ya jina Yesu. Na washa moto kila mizimu ambayo imekamata akili zangu kuanzia sasa. Enyi mizimu mliokataa ndani yangu, na wakataa kwenye fikra yangu, na wakataa kwenye maisha yangu, na wakataa kwenye hatua zangu, na wakataa kwenye biashara yangu, na wakataa kwenye mradi wangu, na wakataa kwenye vision yangu, na wakataa kwenye destiny yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye sehemu ya kipato changu na wakataa, na wakataa. Enyi majini Iliyokaa kama majoka katika jina la Yesu. Na waamuru saa hii na majira kama haya katika jina la Yesu. Na waamuru saa hii majira kama haya katika jina la Yesu. Sambaratikeni katika jina la Yesu. Sambaratika, sambaratika, sambaratika katika jina la Yesu. Ewe uliyeleta akili ya kuzimu kwenye maisha yangu, kutoka kwenye ukoo, kuamini ukoo, kuamini mambo ya kichifu, kwa ajili ya kuamini mambo ya kimila, kuanzia sasa elimu ya kuzimu, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi nitapiga hatua, nitasonga mbele, nitasonga mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa kukaa chini, nakataa kutegemea fimbo kwenye akili yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafanya vita, nauwasha moto, nauwasha moto wa Yesu Kristo, nauwasha moto wa Yesu Kristo mahali popote pale, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya mama yangu, kwenye familia ya baba yangu, kwa jina la Yesu. Kila akili iliyoshikiliwa na wachawi, kila akili iliyoshikiliwa na waganga, kila akili, uweza wa akili, uwezo wa busara, uwezo wa hekima ulioshikiliwa na falmia, kwa mamlaka ya Yesu, siku ya leo nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Kwenye familia ya baba yangu, chochote kile kwenye akili yangu kilichokamatwa, busara yangu iliyokamata, hekima yangu iliyokamatwa, naifungua kwa damu ya Yesu, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu. Enyi mizimu ya ukoo wa baba, mliokamata akili, mliokamata fahamu, mliokamata akili zangu za mbinguni, mchana wa leo, jioni ya leo, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Enyi mizimu ya ukoo wa mama, ngome ya ukoo wa mama, uliokamata akili, uliokamata ufahamu, uliokamata hatua, uliokamata hekima, kwa jina la Yesu, na kuamuru achia, na kuamuru achia, na kuamuru achia, na kuamuru achia. Rudisha akili zangu, rudisha busara yangu, rudisha hekima yangu, rudisha baraka zangu, rudisha amani yangu, rudisha kumbukumbu zangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kuanzia sasa naifungua nafsi yangu, akili ya nafsi, ile akili ambayo ilipaswa kuwa ndani yangu, ile akili ya mbingu iliyopaswa kuanzisha mambo makubwa katika jina la Yesu, naifungua sasa, naifungua sasa, naifungua sasa, naifungua sasa, kwenye lango la uzalio wa kwanza, kwenye lango la uzalio wa pili, kwenye lango la uzalio wa tatu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa yale matendo makuu, ile matendo makuu, ile busara, tafsiri zote na zitafsiri kuanzia sasa katika jina la Yesu, na zile akili Bwana alizoweka ndani yangu zikafanye kazi sasa katika jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi. Simama nimuombe Bwana kwa ajili yako, nikubariki uweze kwenda. Inua mikono yako juu. Sema, Yesu Kristo, naomba usiku wa leo kwa mkono wa malaika niagizie malaika atakayeingiza ndani yangu akili ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Akili hiyo itokayo kwa Mungu iingie ndani yangu leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo Mungu uliweka akili hii kwa Suleiman alipoomba ukampa akili kwa damu ya Yesu Kristo, na mimi nimeomba leo akili ya ufalme iingie ndani yangu, iingie ndani yangu, iingie kwenye moyo wangu, na ipokee akili, akili ya ufalme kwa jina la Yesu. Kwa akili hiyo nikabuni mambo makubwa, kwa akili hiyo nikafanya biashara kubwa, kwa akili hiyo nikapata kibali kazini, kwa akili hiyo nikainuke juu. Ulimuinua Yusufu kwa sababu ya akili ya mbinguni, ulimuinua Danieli kwa sababu ya akili ya mbinguni, ulimuinua Daudi kwa sababu ya akili ya mbinguni, ulimuinua Paulo kwa sababu ya akili ya mbinguni. Nami naomba leo Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, niinue mwanao kwa akili ya mbinguni, niinue mwanao kwa akili ya ufalme. Inua familia yangu, inua biashara zangu, inua kazi yangu, inua uchumi wangu, inua watoto wangu, inua ndoa yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, naomba uniinue kwa akili ya mbinguni, naomba uniinue kwa akili ya mbinguni. Nainuliwa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wa malaika nainuka, nainuka na akili ya mbinguni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naipokea. Baba, naruhusu akili ya mbinguni iwe juu ya mama huyu, akili ya ufalme iwe juu ya dada yule, akili hii toka mbinguni iwe juu ya baba huyu, Akili hii iwe juu ya kijana huyu, akili ya ufalme ikae ndani yako. Kwa akili hii ukabuni mambo makubwa. Kwa akili hii Bwana akakuinue. Kwa akili ya ufalme Mungu akuagizie malaika wa kukushika mkono na kukuinua juu kwa jina la Yesu. Pokea akili ya ufalme, pokea akili ya ufalme, pokea akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Pokea akili kutoka kwa Baba kwa damu ya Yesu. Akili hiyo ikakutofautisha na watu wengine, akili hiyo ya kufanya wewe kuwa mtu bora, akili hiyo ikaweke ukuu ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, umewapa kibali hiki cha kusikiza maneno haya ya thamani. Yesu Kristo, Mungu uliye hai, nimeomba Baba maneno haya yakadumu kwenye mioyo ya watoto wako Baba. Kama Mungu umenisihi niseme juu ya akili ambayo Bwana anataka kuwabadilishia kuanzia mwaka huo unapoenda kuanza Baba. Nimesema maneno yako kama ulivyonifundisha, nami nakusihi Roho Mtakatifu yagonge mihuri kwenye mioyo yao, ili majira ya mwaka yanapoenda kubadilika wakawe na akili kubwa, akili ya ufalme. Kwa akili hiyo Baba wakapate baraka kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye ndoa zao, kwenye watoto wao, kwenye kila jambo. Baraka za neema na kibali vikawe juu yao. Na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ya kukupa akili ya ubunifu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akupe akili na hekima ndani yako kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai. Unapoenda kuanza majira mapya mwaka 2025, akili yako itiwe nuru kwa damu ya Yesu Kristo. Akili yako iwe na kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Ukawe na majibu wewe juu ya yale magumu uliyoyapitia, juu ya yale magumu ya familia, magumu kwenye ukoo, ukatoe solution wewe kama Yusufu alitoa majibu kwa mfalme akawa mtu mkubwa. Ikawe hivyo kwako kwa damu ya Mwana-Kondoo, ikawe juu ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, ikawe juu ya mume wako kwa damu ya Yesu, ikawe juu ya mke wako kwa damu ya Yesu Kristo. Akili ya ufalme iwe juu yako. Na kubariki jioni hii kwa damu ya Yesu. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho, akili yako itiwe nuru, akili yako itiwe nuru, akili ya watoto wako itiwe nuru, akili ya mke wako, mume wako itiwe nuru, akili za watoto walio shuleni zitiwe nuru. Akili ya ufalme iumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.